Hapa katika ibada ya shukrani, mtumishi wa Mungu Daniel Safari amemshukuru Mungu kwa miaka 24 ya huduma. Imeenda vyema kwelikweli, na hapa niko na mgeni rasmi ambaye ndo tulikuwa naye katika ibada hii. Mgeni rasmi huyu bila shaka watu wengi tunamfahamu. Ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, pasta, mfanyabiashara na mengineyo mengi, Kimlola. Kimlola, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, uko vizuri?
Namshukuru Mungu ni mwema, niko vizuri kabisa.
Bana, leo hii umekuwa mgeni rasmi na nimeona pale mchungaji Mgogo Emmanuel akisema kwamba ni mara ya kwanza naona mwimbaji pia mchungaji kuwa mgeni rasmi, haijawahi kutokea. Picha ya kauli ile kwako imejenga picha gani?
Ya, nimemrudishia sana sifa, heshima na utukufu Mungu. Maana yake pasipo yeye mimi nisingeweza, na ilikuwa ni ngumu sana kwangu, lakini ninamshukuru Mungu sana maana yake kwa kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa leo ama event ya leo. Ni uzinduzi wangu wa pili kwa kwenda kwenye shughuli za waimbaji wa nyimbo za Injili. Yes, hii ni event yangu ya pili. Yes.
Unajisikiaje pindi ambapo unatoa kwa ajili ya mtu mwingine?
Najisikia vizuri kuliko kitu chochote kwa sababu I'm a crazy giver. Mimi ni chizi mtoaji, naweza nikasema hivyo. Huwa napenda nitoe hata kama niishiwe. Kwa sababu najua Mungu ana vyote na nitakapotoa siwezi kuishiwa. Najua nitatoa, lakini pia Mungu atajitukuza na Mungu atafanya kitu kwa sababu nitakuwa nimefanya kitu fulani. Na sio kutoa tu, maana najua ninapotoa yani maana yake ni sehemu kama ya alama katika ufalme wa Mungu. Yes. Na kinachonipa hiyo ni kuhusiana na story nzima ya Hezekia dhidi ya ule ukuta wa thamani, kwa sababu wakati anapewa taarifa kwamba atengeneze nyumbani mwake na Mungu anaona msiba, yeye baadaye anasema mimi siko tayari kufa, na Mungu anasema kweli hakika kwa sadaka ile ya ukuta wa thamani na kuongeza miaka 15 ya kuishi. Naona kuna nguvu sana katika kutoa. Ndio.
Sawa. Baada ya kupigiwa simu, kitu gani ambacho ulikuwa umekifikiria kwa mara ya kwanza kusimama kuwa mgeni rasmi na unafahamu ni nafasi ambayo inatakiwa kutoa sana?
Yeah, of course nilijiuliza maswali mengi, why not ameniambia mimi niwe mgeni rasmi, na kutokana na situation ilivyokuwa na hali ilivyo, nilimwambia kwamba why not usipate mtu mwingine? Akamwambia hapana, wezi amini mtumishi wa Mungu. Mungu yani amekuwa ananisemesha mara kwa mara kwamba Kimlola wewe ndio mgeni rasmi. Kwa hiyo alikuja mara ya kwanza, nikamwambia okay sawa basi, na hebu acha tuangalie. Akanifuata mara ya pili, mara ya tatu, nikamwambia okay, acha tu tarehe 3 nitajitahidi niweze kufika, na kama unavyoona nimefika. Ya Mungu amejitukuza kwa namna moja ama nyingine, ila nimefurahi sana pia kwa kufika na kwa kilichofanyika.
Umemsapoti kiasi kikubwa cha fedha, kiasi kikubwa kweli kweli. Umetoa, lakini pia unasema utaendelea kusapoti kadri Mungu atakavyokuongoza. Kuna wale wageni rasmi ambao wanakuwa na ahadi hawatoi. Leo umetoa, una neno gani la kuzungumza?
Ya, nafikiri hata pale nilisema ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa madhabahuni alafu wakaahidi kitu alafu hana utekelezaji. Kwa hiyo nikawa nimetoa nilichokitoa na nikawa nimesema kwamba kwa wale ambao watakao kuwa na wenyewe Mungu amewabariki wanapoahidi wakiwa madhabahuni wajitahidi sana kuondoa nadhiri. Kwa hiyo natamani Mungu atupandishe zaidi kwa viwango vikubwa na vikubwa kwa ajili ya kuwasapoti watumishi wa Mungu mbalimbali, sio huyu tu, watumishi wa Mungu mbalimbali wanapokuwa na issue yao ya kumpa Mungu utukufu, basi Mungu aachilie neema na baraka tuweze kushiriki ili Mungu azidi kujitukuza. Yes.
Ikiwa kuna mwingine ambaye anatamani uwe mgeni rasmi, kuna utaratibu ambao anatakiwa mtu aufuatilie?
Hapana, hakuna utaratibu wowote zaidi kana kwamba tu kama nilivyokuwa nimezungumza kuhusiana na kitu ambacho tunakianzisha. Nafikiri umemwona nilikuwa nimeambatana na binti mmoja Doroth ambaye ni mtu ambaye tunatumika kwenye huduma pamoja. Kuna kitu ambacho tunakianzisha kuhusiana na zoezi zima la utoaji. Issue sio kwenda kwenye matamasha tu, ila tu tunaanzisha kitu kwa ajili ya kuwagusa watu mbalimbali Wa Mungu ambao wapo kwenye situation fulani fulani hivi, ambacho hicho kitu kitakuwa kinaitwa Hands of God Givers Unit. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kitakuwa ni kitu ambacho kitagusa watu mbalimbali ndani na mipaka ya nje ya Tanzania, lakini pia tutadili sana na watu sana sana wa vijijini. Yes.
Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Zaidi ya yote mimi namshukuru Mungu sana ambaye ametupa uhai na ameachilia kibali na tumekusanyika leo kwa ajili ya kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nimefurahi sana na anasema Mungu azidi kutubariki, kutulinda, kutuatamia na kutufunika. Yes.
Nashukuru sana.
Asante kwa yule ambao nafikiri unafuatilia YouTube channel yangu, usiache kusubscribe kwenye Kimlola kwenye YouTube, lakini pia Instagram Kimlola 1 kwa ajili ya kuwa unapata vitu mbalimbali kuhusiana na mimi, lakini pia na huduma pia kiujumla. Mungu akubariki sana na Mungu akubariki sana. Thank you.
Amina, amina.
Asante.